E bana, watu wengi wanasema riziki ndo mwanzo wa chuki. Sasa riziki walioipata watu wa Kongo ndio chanzo kikubwa basi kinachosababisha wao kama wao mpaka kwa hivi sasa mgogoro wa vita za wenyewe kwa wenyewe na waasi pia wa M23 kuzidi kuwakandamiza. Basi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ina utajiri mkubwa wa madini na baadhi yake yamekuwa chanzo cha migogoro mikubwa. Madini yao yanagombaniwa zaidi ni kuna coltan. Coltan ni madini ambayo hutumika kutengeneza kapasita zinazopatikana kwenye simu za mkononi, kompyuta pamoja na vifaa vingine vya electronics. Kuna madini yanaitwa diamond. Diamond ni madini ambayo hutumika kwa mapambo na pia katika sekta za viwanda na kukata na kusaga vifaa. Ebana, mgogoro wa kihistoria ya Blood Diamond zinazotumika kuhifadhi vita na migogoro mingine. Ebana, kuna madini yanaitwa madini ya shaba au kopa. Matumizi yake makubwa hutumika kutengeneza nyaya za umeme. Ebana, nchi mbalimbali zimekuwa zikiipa kipaumbele wa utengenezaji wa umeme. Kwa hiyo nyaya au madini ambayo yanatumika kwa ajili ya utengenezaji wa nyaya za umeme basi ni madini haya ya shaba na kopa. Ebana, kopa tunaweza kusema kwamba ni madini ambayo matumizi yake basi yamewafanya Wakongo wengi zaidi basi kuwa katika hali mbaya mpaka kwa hivi sasa. Migogoro ingawa si migumu kama madini mengine, rushwa na udhibiti mbaya wa sekta ya madini imekuwa chanzo cha migogoro katika nchi hiyo. Ebana, kuna madini yanaitwa madini ya dhahabu. Matumizi yake hutumika kwa kutengeneza mapambo, lakini pia hutumika kufanya akiba ya fedha na vifaa vya electronics. Ebana, itambulike kwamba madini ya dhahabu ni moja kati ya madini ambayo yanaheshimika sana katika nchi mbalimbali. Lakini pia mtu mwenye dhahabu nyingi zaidi basi huheshimika mpaka katika siku hii ya leo. Ebana, mimi naweza nikasema kwamba dhahabu katika nchi ya Tanzania basi watu wengi zaidi wamekuwa wakiiheshimu, lakini pia pamoja na kuiheshimu kwake basi dhahabu thamani yake imekuwa inapanda kila siku, kiasi cha kwamba katika nchi hiyo ya Kongo yapo ya kutosha, yapo ya kuzidi, yani migodi huwa inavamiwa hapo kwa hapo, migodi na migogoro mingine ya dhahabu. Basi dhahabu hiyo imekuwa ikiuzwa kwa njia ya magendo, yani kinyamera, ili kufadhili migogoro inayoendelea ya wakundi ya waasi. Ebana, waasi hao ni moja kati ya watu ambao wanadidimiza zaidi katika nchi ya Kongo. Kuna madini yanaitwa cobalt. Ebana, matumizi yake hutumika kutengeneza betri za lithium. Haya ndio zinazopatikana kwenye magari ya umeme, simu na kompyuta. Mgogoro wa mashariki ya haki za kibinadamu yameeleza kwamba mashirika ya haki za kibinadamu yameeleza kwamba moja kati ya migogoro ambayo inaendelea katika nchi hiyo basi inasababishwa na cobalt, ambayo ni madini ambayo basi kwa hivi sasa yanahitajika sana katika kipindi hichi ambacho magari ya umeme yamekuwa ni kipaumbele katika mataifa mbali mbali. Ebana, mimi nafikiri kwamba kwenye kampuni kwa mfano kama kampuni za Tesla ndo kampuni ambazo zinatumia madini haya kwa asilimia kubwa sana, yani cobalt, kwa sababu uhitaji wake ni mkubwa zaidi kwa ajili wao kama wao wanatumia magari ya umeme, na magari haya huwezi kutengeneza bila kuweka betri za umeme. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Nimejaribu kwenda kufuatilia nini ambacho kinagombaniwa zaidi katika nchi ya Kongo, na mwisho wa siku ngaja kugundua kwamba ni madini yanayopatikana katika nchi hiyo na katika ukanda huo kuliko sehemu nyingine yoyote ile hapa barani Afrika. Madini katika nchi ya Kongo ni ya kutisha, ya kutosha, ambayo yanasababisha watu wengi zaidi basi kuzidi kupoteza maisha katika nchi hiyo. Je, ni nani ambaye anachukua madini hayo na kupeleka katika nchi zao? Ebana, rais wa Rwanda ameeleza kabisa wazi kwamba kwa kinywa chake mwenyewe kwamba nchi ambazo zinanufaika na madini hayo ni pamoja na South Africa, na ndiyo maana wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanajihusisha na migogoro hii inayoendelea katika nchi ya Kongo. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.